Sahihi ya Kutoka sura 20 mstari wa 4 mpaka wa 5. Nitasoma kwanza. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Maneno ambayo tunayangalia kwa ndani ni haya yafuatayo: na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Hayo ndiyo tunayoangalia leo. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Walimu wengi wa Biblia wamekuwa wakisema kwamba jamani, hata kama unasema umeokoka, ni lazima ukombolewe, lazima utolewe katika laana za mababu, kwa sababu unaona hata hapa Mungu anasema anawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Unaona Mungu mwenyewe anasema, kwa hiyo hata kama umeokoka bado kuna maovu ya baba zako, lazima uyatubie. Kuna uovu sio wa nani nani, lazima utubie. Umeunganishwa kwenye mikosi na malana kadhaa, lazima ujikomboe, ujitoe huko na kadhalika. Sasa leo kwa ndani sana tutazama katika mstari huu tuweze kuona, je, wanaofundisha hayo wako sahihi au potofu? Ni vizuri tufahamu jambo la msingi, na nimekuwa nikizungumza katika masomo mengine kwamba Adamu na Hawa walipokuwa wameumbwa hawakuumbwa na laana na mikosi iwa yote, bali wao walibarikiwa. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28 Mungu anazungumza kwamba akaumba mtu kwa mfano wake, alafu mstari wa 28 anasema akawabarikia. Kwa hiyo walikuwa ni wenye baraka, sio wenye laana, hawakuwa na laana iwayo yote. Lakini Adamu na Hawa walipotenda dhambi tu, laana na mikosi, ambayo chanzo cha laana na mikosi inatoka kwa shetani mwovu, ambapo dhambi zilipoingia kwa Adamu na Hawa, automatically na laana ziliingia hapo na mikosi iliingia hapo kwao. Katika Mwanzo sura ya 3 tunaona ushahidi wa baada ya dhambi kutendeka. Baada ya dhambi kutendeka, Mungu sasa anatoa adhabu. Anasema katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 na kuendelea, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda. Anaposema kwa tumbo utakwenda, maana yake kabla ya hapo alikuwa haendi kwa tumbo, yamkini alikuwa na miguu au mabawa, hatujui, lakini anasema kwa tumbo utakwenda, maana yake alikuwa haendi kwa tumbo hapo kabla ya laana. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, yani uzao wa mwanamke utakuponda kichwa wewe nyoka, na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa. Manake kabla ya laana alikuwa hapaswi kuzaa kwa uchungu. Kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Maana yake alipaswa asile kwa uchungu. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula. Alipaswa ale sio kwa jasho, yani afanye kazi kidogo avune sana, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Maana yake hakupaswa kufa, sasa anakwenda kufa. Sasa laana hapa zinaanza kutajwa baada ya dhambi kutendwa na Adamu na Hawa. Laana hizi zilitembea kwa vizazi vyote, vilitembea kwa watu wote, na mpaka Mungu anatoa maelekezo sasa katika hiyo Kutoka sura 20 mstari wa 4 mpaka wa 5, anazungumza kile ambacho chanzo kilikuwa kimetokana na Adamu na Hawa, kwamba Kutokana na dhambi ya baba, mtu anaweza akarithi. Harithi dhambi, naomba hapo unatakiwa kulielewa. Harithi dhambi, anarithi madhara ya dhambi. Anarithi madhara ya dhambi. Mtoto akizaliwa hazaliwi na dhambi, hana dhambi yoyote, bali anazaliwa na madhara ya dhambi aliyoyapata kutoka kwa wazazi wake. Kwa anazaliwa na madhara ya dhambi, hazaliwi na dhambi. Nirudie tena katika Kutoka sura 20 mstari wa 4 mpaka wa 5. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kinachotajwa maovu hapa hakimaanishi dhambi kimsingi, kinamaanisha yale madhara yanayotokana na dhambi. Dhambi inazalisha maovu, inazalisha matokeo mabaya. Kwa hiyo hawa wanazaliwa wakiwa na madhara ya dhambi, wamerithi madhara. Ndio maana mtoto mdogo anapozaliwa hafundishwi kukasirika. Hana dhambi, kwa sababu ili dhambi ihesabiwe kuwa ni dhambi ni mpaka mtu ajue mema na mabaya ndiyo anahesabika. Kama anafanya madhambi sasa, anafanya makosa akiwa anajua hili ni kosa, huyu anahesabika amefanya dhambi, sawasawa na Warumi sura ya 4 mstari wa 15, kwa sababu sheria ndio ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Kwa huyu hahesabiki kuwa na dhambi, hata amuue mtu katika mazingira ya kutokujua mema na mabaya, hahesabiki kuwa na dhambi yoyote. Lakini utashangaa anakuwa na madhara ya dhambi, ana chemchemi ndani yake inayozalisha dhambi. Hiyo chemichemi aliirithi kutoka kwa Adamu na Adamu aliirithi kutoka kwa Shetani. Ndio maana anaweza akicheleweshewa ziwa tu anaweza kuwa amesusa, anakasirika. Watoto wadogo ambao hawajui mema na mabaya, utaona mwenzake kavalishwa nguo nzuri, yeye akavalishwa nguo ambayo sio nzuri, anakasirika. Akiwa mdogo anaweza ukapigwa mziki wa dansi akaanza kunengua viuno, hata hajafundishwa na mtu yoyote hayo maovu. Nini kinatokea? Amerithi madhara hayo. Hata hivyo, mtoto harithi dhambi, anarithi madhara ya dhambi. Ezekiel sura ya 18. Ezekiel sasa sura ya 18 tunaona jinsi ambavyo mtu hawezi kurithi dhambi bali anarithi madhara ya dhambi. Ezekiel sura ya 18 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Uovu unaotajwa hapa ni dhambi. Uovu ambao unatajwa katika Kutoka sura 20 mstari wa 5 ni madhara ya dhambi. Hapa inazungumzwa kwamba kama mtoto ametenda dhambi, dhambi hiyo inabaki kwa mtoto, haibaki kwa baba. Baba akiwa ametenda dhambi, dhambi inahesabika kuwa ya baba, lakini madhara ya dhambi ya baba yanaweza kwenda kwa mtoto. Sasa ni vizuri tukumbuke sasa kwamba Yesu Kristo alipokuja, alikuja kukata huo mnyororo, kukata huo mnyororo kwamba mtu akiwa amempokea Yesu Kristo, sasa hata kama alikuwa amerithi laana kutoka kwa baba yake, amerithi uovu kutoka kwa baba yake, amerithi mikosi kutoka kwa baba yake, anapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, ule mnyororo unakatika. Wale waliobaki kule, baba yake na ukoo mwingine, ndio wataendelea katika madhara ya dhambi hizo. Kama walikuwa wanaendeshwa katika ulevi, watakuwa ni wao. Kama watakuwa walikuwa wanaendeshwa katika kufa katika ugonjwa fulani, unakuta kuna koo nyingine wote wanakufa kwa ugonjwa mmoja. Baba anakufa kwa kansa, mama kwa kansa, bibi alikufa kwa kansa, babu kwa kansa, wajukuu, wajomba na kadhalika. Mtu huyo anapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, ile laana, ile mnyororo wa laana hizo unakatikia hapo kwake yeye, na kutokea hapo kwenda mbele kwa vizazi vyake, laana aliyorithi kutoka kwa baba yake haihusiki tena na yeye na vizazi vyake vinavyokuja. Sasa hii ndiyo tafsiri sahihi ya Kutoka sura 20 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Bwana anarithisha uovu wa watoto kwenda kwa wazazi, kutoka kwenda kwa watoto, ni wale ambao hawajatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Kama mtu ametubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha na kuokoka, hata sasa anahamishwa, anaondolewa kutoka katika mnyororo wa laana na mikosi, na hivyo andiko hilo halimuhusu mtu aliyeokoka, linamuhusu mtu ambaye bado hajaokoka. Andiko kwa mada hii ni Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Unahamishwa kutoka katika zile laana. Kumbuka laana zinakaa mikononi mwa shetani. Na shetani pia anaitwa giza. Laana zinakaa huko gizani, na sisi kabla ya kutubu dhambi zetu tulikuwa gizani. Tunapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, tunatolewa kule gizani. Minyororo ile, mnyororo huo ambao tulikuwa tunao kule gizani unakatwa hapo hapo. Tunatolewa kule, tunaingizwa katika nuru. Laana zile tunakuwa tunaziacha kule gizani, na wale tuliowaacha huko gizani ndio tunawaacha na laana zao. Sisi tunahamishwa, tunaingizwa katika ufalme wa nuru ambao huku hakuna laana, huku kuna baraka. Wakolosai 1:13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mwana huyo ni nani? Ni Yesu Kristo. Anajitaja mwenyewe kwamba ni nuru, ufalme wake ni wa nuru. Katika Yohana 8:12 anasema mimi ni nuru. Kwa hiyo tunapohamishwa kutoka katika ufalme wa giza, tunapoingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake, maana yake tunaingia katika ufalme wa nuru ambao huku giza haliwezi kuingia, huku majini hayawezi kuingia, huku uchawi hauwezi kupenya. Na ikiwa wewe unasema umeokoka alafu unaaminishwa bado kuna laana, unajirudisha mwenyewe kwenye giza. Ndio maana bado unahangaika na uchawi, wanaendelea kukutesa. Ndio maana laana zinaendelea kukutesa. Kwa nini zinaendelea kukutesa? Kwa sababu upo katika nuru, lakini unajirudisha mwenyewe kwenye giza kwa kuamini kwako. Kumbuka Mungu anafanya kazi kwa kuangalia neno lake vile unavyoliamini. Yeremia 1:12 inazungumza kwamba Bwana analiangalia neno lake apate kutimiza. Na miongoni mwa neno lake katika Mithali sura 23 mstari wa 7, Mithali sura 23 mstari wa 7, Mithali sura 23 mstari wa 7 inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ikiwa umeokoka na uko kwenye nuru, lakini mwingine anakwambia bado kuna laana, kuna mikosi, lazima ukombolewe. Ukiamini kwamba bado kuna laana, maana yake unajirudisha mwenyewe kwenye giza, na Mungu hatafanya tofauti, kwa sababu umeamini una laana. Mungu analiangalia neno lake, unavyoamini inafanya kazi hivyo hivyo unavyoamini. Mimi ninaamini niko katika nuru, uchawi hauniwezi, majini hauniwezi, mashetani hauniwezi, hakuna laana kwangu wala mikosi wala balaa. Kwa sababu hiyo, tafsiri sahihi ya Kutoka sura 20 mstari wa 4 mpaka wa 5, hasa uovu au madhara ya dhambi yanaenda kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto, kwa wale tu ambao hawajaokoka. Waliookoka, laana haziwezi kurithiwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Mungu akubariki na asante kwa kunisikiliza.